Ripoti za vyombo vya habari zinasema jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limechukua tena udhibiti wa eneo la jimbo la Kivu Kaskazini kutoka kwa waasi wa M23, moja ya makundi yenye silaha ambayo yanaendesha operesheni zao katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Radio Okapi inayofadhiliwa na Umoja wa Mataifa iliripoti kwamba vikosi vya wanajeshi wa DR Congo vimechukua tena eneo la Kabaya katika kundi la vijiji vya Kisigari jana. Ilisema jeshi limewarudisha nyuma waasi wa M23 ambao walikuwa wakitishia kuizingira kambi ya kijeshi ya Rumangabo ambayo hapo awali iliripotiwa kutekwa na waasi hao. Mapigano yalizuka mapema wiki hii katika maeneo kadhaa huko Kivu Kaskazini ambayo inapakana na Rwanda. Kufuatia uvamizi huo wa waasi, Marekani ilitoa ushauri ikiwaonya raia wake dhidi ya kusafiri katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa madini. Kundi la waasi la M23 ambalo kimsingi ni la Watusi wa Kongo lilianza tena mapigano mwaka huu likituhumu serikali ya DR Congo kwa kushindwa kuheshimu makubaliano ya mwaka 2009 ambapo wapiganaji wake walipaswa kuunganishwa katika jeshi. Wakati huo huo, DR Congo inaishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23. Rwanda inasonga mbele. Naweza kusema bila kusita kwamba Rwanda imeshambulia kambi ya Rumangabo huko DR Congo. Narudia tena, M23 wakiungwa mkono na Rwanda walishambulia wanajeshi wa kimataifa MONUSCO, alisema waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Christopher Lutundula Apala kwenye mkutano wa Baraza Kuu la AU huko Malabo. Uhusiano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda umetajwa kudorora baada ya Rais Felix Tshisekedi kuchukua madaraka mwaka 2019. Lakini kuzuka upya kwa ghasia za M23 kuliongeza hali ya wasiwasi zaidi.